Saa hii ndio ile hospitali ya public yenye iko na arms zote za kutibu kansa. Ile surgeons wako wa kupasua, wako na madawa, ndio chemotherapy na iko radiotherapy. Now tukiangalia hizo vitu tatu na ile population tuko naye ya Kenya, ndio watu watakuwa wengi sana. Isipokuwa hata tuko na wale watu wanaenda kwa private, lakini si wengi ya? So ndio Kenyatta iko na watu wengi, lakini ile mzuri ni kwamba iko na madaktari ingalau hawatoshi, yenye wanaangalia nini hao wagonjwa.
Kwa hivyo kwa ujumla mnapokea wagonjwa wangapi wa saratani katika hospitali hiyo?
Kila siku tukiangalia hospitali yote kutoka kwa watoto, kina mama, watu wazima, kila siku ni karibu watu 400 kwa siku.
Kwa siku ambao mnahudumia saratani.
Ndio iko kliniki tofauti, sababu tujue saratani ni viungo viwili tu vya mwili yenye haiwezi shika, nywele na makucha. So ukiangalia ile specialist wote wako huko, huko wa macho, huko wa mapua, huko wa kifua, na wote wakiangalia wagonjwa watashika pengine mtu kwa hizo system zote.
Kwa hivyo kabla sijarudi kwa hospitali ya watoto ya Gertrudes, tunapoangalia umetueleza kwamba kwa siku wagonjwa kama 400, mko madaktari wangapi ambao wanawahudumia?
Pande ya watu wakubwa, watu wazima ni daktari 14 au ni wenye wamesomea either radiotherapy ama kupatiana dawa. Iko wengine wenye wanapasua, iko wenye wanaangalia saratani za kina mama za gynecologist, halafu iko ile pande ya watoto nao, lakini tukiweka wote sifikiri tunaweza fika 100.
Kwa hivyo mnahitaji wangapi ili muweze kumudu ile idadi ya watu ambao mnawapokea? Mnahitaji madaktari kama wangapi ili muweze kuwashughulikia hawa wagonjwa wote?
Kwa tukiangalia ile WHO recommendations, daktari moja, na hao daktari moja ni vile viungo vya chini, general practitioners, inatakananga moja kwa pengine 150 200 people. Now hii ni specialist ya? So pengine mtu moja aangalie watu 300 ha? Now tuko 13 tuseme Kenyatta kwa population yote ha? So hata kusema ni watu ni daktari specialist 200 itakuwa shida, sababu hata hao wenye wako Kenyatta sio wote. Tuangalie ile statistics tuko nazo, mara mingi zinashika wale watu wanajifikisha wapi? Kenyatta. Ni hapa tu karibu yenye tumeanza kusema kila mtu akipatikana na kansa lazima akuwe reported kama vile TB ifanyikana, then saa hiyo tutaweza kupata ile statistics kamili za Kenya.
Daktari Karemi, tunapoangalia hospitali ya watoto, idadi ya na saratani
Na pata ya kwamba kwa watu 10 mmoja ni mtoto. Sana sana watu husema watoto hawapati kansa. Wanapata mshangao sana wakisikia watoto wamepata kansa, lakini huwa wanapata, na ndipo sisi hapa tuko tuna watibu.
Na tunapoangalia kwa siku, tuseme hospitali ya watoto ya Gertrudes, mnapokea watoto kama wangapi ambao wanagunduliwa kwa saratani?
Kwa saratani sio wengi, na wengine wao tunawakosa kwa sababu watu wengi, madaktari wengi hawazitambui zile tunaita early warning signs. Na sio hospitali tu ya watoto. Tukiangalia kwa nchi nzima tuko na shida sana. Watoto wengi wanakuja ugonjwa ikiwa imekuwa very advanced, kwa sababu wanapotea wakiwa wametibiwa magonjwa mengi mengi kama pneumonia, malaria, meningitis, na mara ya mwisho wanakuja kugundulikana ya kwamba walikuwa na kansa.
Na nadhani hapa ndio tatizo lipo, kwa sababu hata kwa wale ambao wametuacha, tunapoangalia walikuwa wakitibiwa kitu kingine bila kujulikana kwamba ilikuwa ni saratani. Kwa hivyo unadhani udhaifu uko wapi? Shida iko wapi?
Shida ipo kwa sababu wale madaktari na wauguzi wanahudumia hawa wagonjwa hawa recognize hawa watoto wako na symptoms ambazo Si za kawaida, si za zile magonjwa wamefikiria. Ndio unapata kama hawazitambui, haziwezi fanyiwa vipimo ndio zigundulike.
Ambazo ni gani?
Vipimo saa ingine ikilingana na ile kansa tunatibu zinaweza kuwa ni za damu ama za kupigwa picha ama za kutolewa nyama ya mwili ambayo tunaiangalia na kupata hii ni kansa.
Na kwa sababu daktari ametueleza, Daktari Muthoni ametueleza kwamba kuna viungo viwili tu haviwezi kupata saratani, nywele na kucha. Kwa hivyo kumaanisha viungo vyote vinaweza kupata saratani. Kwa watoto haswa ni saratani gani ambazo zinawaathiri zaidi?
Aha, swali mzuri hilo, Zubeida. Kwa watoto nikizilinganisha kama zile big five za wanyama za Kenya, sana sana huwa tunapata zile saratani za damu tunaziita leukemias.
Naam.
Alafu kuna zile tunaita lymphoma, alafu kutoka hapo tunakuwa na zile saratani za ubongo, saratani za macho tunaita retinoblastoma, na tena saratani za figo tunaita Wilms tumor. Sasa tukiziona hizo sana sana ndio ziko mingi kwa hii pande zetu za Kenya.
Na daktari, najua mara nyingi tunasema kuna saratani ya zile ambazo zinawashika watu wazima sana sana ni matiti, korodani. Ipi nyingine ambayo inashuhudiwa sana kwa watu wazima humu nchini?
So kwa wakina mama, matiti, ile cervix, ile nyumba ya mtoto, iko saratani ya hii pipe ya kumeza, esophagus, iko saratani ya matumbo ama colon, na mwishowe tuko na zile za damu kama vile tuko kwa watoto, ziko zingine tunaita leukemias.
Nyumba ya mtoto. Naam.
Tukikuja kwa kina baba, ile mingi sana ni ile prostate cancer, hiyo iko tena. Wao wako na hiyo shida ya kumeza hiyo esophagus, wako na colon hata hao hiyo kansa ya matumbo. Hapa na pale wako na tunaita head and neck, ha? Na ya tano ni lung. Yeah.
Na tunapoangalia saratani hizi, kwa sababu sasa watu wameingiwa na wasiwasi, wanaogopa, sasa tutakula nini? Ni sisi wenyewe tunajiletea hizi saratani. Tunapoangalia hizi saratani zote ambazo umetuorodheshea, je, ni zipi ambazo sisi wenyewe ndio tunajisababishia na ni zipi ambazo zinakuja labda kwa sababu ya maumbile, na ni vipi ambavyo tunaweza kutambua?
So I think ya kwanza ni mzuri
Kuna kuzitenganisha.
kuzitenganisha. Iko risk factors. Kwa ujumla hakuna mtu atakwambia kansa inaletwa na hii. Okay? Ile tunajulikana mara mingi ni kansa inaweza ongezewa kukuja na vitu fulani yenye tunaita risk factors.
Na.
So iko zenye mtu mwenyewe anaweza jisaidia kuondoa ama kupunguza, na iko yenye huwezi fanya kitu sababu hiyo ndio unaita maumbile. Now, ile yenye mtu mwenyewe kwa hakika wenye watasikiliza wajisaidie naye, sababu hakuna mtu mwingine atawasaidia. Moja ni kufuta sigara. Hiyo inakuja inasababisha kansa mingi sana. Ukianzia ya mdomo, uende ya mapafu, uende na magonjwa mengine, pressure, sukari, zote. Kunywangi wa pombe, ha? Lakini sio ile ya kusema cheers na marafiki zako, iko wenye wa kila siku wako kwa hiyo pombe, iko na shida ya saratani ya matumbo. Tuko na uzito. Saa hii kila mtoto amenenepa, hawafanyi exercise, iko wakikuwa wakubwa, iko zile cancers zinakuja naye. Kwa makina mama ya matiti, na iko ingine tunaita ya ovary. Kwa wanaume iko prostate yenye inaletwa, inaongezewa hiyo chance ya kupata hiyo. Now ingine ya mwenyewe kujiangalia ni diet. Now tukisema diet tunafungua ile tunaita Pandora's box, lakini kwa hakika ni kusema healthy diet, sababu hakuna mtu atakuja specifically aseme ukikula hii inalete hii. Ile inajulikana ni kwamba kukula red meat kila siku ile kilo sijui ni ngapi inaweza ongezea wewe chance ya kupata nini? Kupata kansa. Okay? Now fruits ni mzuri, Chakula yenye inafanya uende choo at least kila siku bila choo kukaa kwa mwili inasaidia kupunguza saratani ya matumbo. Ya? Tuko na infections, ya? Na hiyo mara mingi tunaongelesha juu ya hepatitis B na tunaongelesha HIV. Saa hii ile muhimu sana ni HPV ama human papilloma virus, ile iko na inaleta inahusiana na cervix na kansa zingine za mdomo. Uzuri ya hiyo tuko na saa hii vaccination yenye serikali inataka kuanza kupatia wasichana wenye hawajaanza mapenzi na baadaye tena hata vile vijana wadogo watapata, sababu tunajua cervical cancer iko ni is a sexually transmitted disease. Yes.
Na mtazamaji, ni elimu ambayo tunapata kutoka kwa wataalamu, na wakati mwingine unaambiwa aliye na sikio asikie. Sisi letu ni kusema, kukuambia, kuelimishwa, na uamuzi wa mwisho ni wetu. Kwa hivyo kwa yale ambayo labda tunaweza kuyafanya tukijitenga nayo itakuwa ni salama. Tutakuwa tukirudi na mengi zaidi muda usiokuwa mrefu, na kusihi usiende mbali.